Ambaye hayana mwisho. Ya, ni mapambano. Kila siku unapoamka ni mapambano. Hata uwe na kila kitu, bado kuna wakati ambapo unahisi kwamba uko kwenye mapambano tu. Ya? Never judge someone without knowing the whole story. Ya? Yaani nakuja kwenye eneo ile ambalo namna hiyo ninakueleza kwamba watu wanapitia vitu mingi sana. Growing up without family, wengine wanaweza kuwa wamekuwa wasipokuwa na familia, wengine walipoteza kazi, wengine ni biashara wamekuwa kwenye bankrupt, wengine labda ni breakups, wengine ni loss of close ones, wamepoteza wapendwa wao karibu, wengine ni pesa, ya, hawana pesa ya ndio waishi. Yani mambo ni mengi ya, na unapata unaanza kuchukua nafasi ya kuweza when people are going through some crisis in life, don't be kama wewe ndio ni judgmental, unajua sasa kuhukumu na kukaa kwenye vijikao unasema bwana sasa hapa unaona shh, idle talk. Idle talk. Kwanza kwenye maandiko gossip ni kitu ambacho kimezungumziwa sana na ni dhambi, ni dhambi. Wakati wa majanga ndoto nyingi hufa. Na watu wanapopitia kwenye majanga ndio sasa unasahau kwamba kuna ndoto nyingi sana huwa zinakufa. Watu wanapopitia kwenye crisis za maisha. Pale mtu anapokuwa amepoteza pesa, amepoteza mpendwa wake wa karibu, ameingia kwenye bankrupt, amepoteza mtaji, amepoteza kazi, ameingia kwenye bankrupt, hana pesa, loss of close one in the family, ma breakups namna hiyo kwenye mahusiano, na inasababisha watu sana ndoto zao nyingi huwa zinakufa. Pale mtu anapokuwa amepoteza pesa nyingi sana kwa hasara kubwa au kutapeliwa. Kuna watu ambao wametapeliwa, ndio maana niliwaeleza kwamba hata wale ambao ni con women and con men wameingia CBC siku hizi high class. Sasa kaa makini, kaa macho, kwa sababu watakuja na vitu tofauti tofauti sana na wanaweza kutega. Ya, wewe kama hujaitapeliwa basi hujaishi, haujaona. Ya, na haimaanishi kwamba wanapokutapeli kwamba unatoka pale na funzo alafu baadaye unakuwa ngangari, unakuwa makini sana unaposonga mbele kwenye hatua. Unatapeliwa leo kwa sababu kesho Mungu anakuandaa na kitu kikubwa, ni usiweze kutapeliwa ili ukaweze kujinyonga. Ya? Kuna watu ambao wamepoteza uhai wao kwa sababu wametapeliwa. Ya? Sasa unapata misuli. Hakuna kitu ambacho kinakuja pasipokuwa na lesson. Mwingine ni madeni makubwa yaliyo juu ya uwezo wake. Anaweza kuua kabisa ndoto yake na kuja kufanikiwa tena kifedha na kibiashara inakuwa ni vigumu kwa sababu tu ya kutapeliwa na mtu mmoja, ya kugongwa na mtu mmoja, kugongwa na watu wawili watatu. Wengine baada ya kupitia hali ya mahusiano kuvunjika, huwa maono yanasambaratika kabisa. Mtu anajipata kwenye mahusiano alafu yanasambaratika, hapo ndio ndoto zake zinakufa kabisa completely. Anaona hakuna haja ya kuishi, hakuna haja ya kuendelea na zile ndoto kwa sababu mmoja ameweza kumvunja moyo. Wapo ambao wamepoteza kabisa ndoto zao baada ya kupoteza kazi. Watu wamepoteza kazi, wamefukuzwa kazi, alafu walikuwa na ndoto kubwa sana. Wakati walifukuzwa kazi, hizo ndoto zimekufa completely. Hata wataki hata kusikia hizo ndoto ambayo waliamini ndiyo itawapa maisha ya muda mrefu. Kwa sababu tu wamepoteza kazi, ndoto zinakufa aje? Kipindi cha crisis kina tabia ya kukufanya ujione uwezi, hauna thamani na hautainuka tena. Ya? Unahitaji warafiki ambao wataweza kutia moyo, kuambia kwamba una uwezo. Kuna kitu kikubwa ndani yako. Ya? Una uwezo. Wewe ni simba ambaye anapumzika. Ya? There is a giant in you. Una uwezo. Unahitaji wazazi ambao wataweza kusema kwamba una uwezo. Una uwezo. Ya? Una uwezo. Ya? Kuna kitu ndani yako. Aya, ya, una uwezo. Ya? Ndio wakati wote napoandaa kipindi na naandika script yangu, utaniruhusu tu kwa sababu wakati huo mama akanipigia simu, ninafukuzwa kazi, ananiambia kuja nyumbani mwanangu. Akaniambia bwana, una uwezo. Una uwezo. Ya, kuna kitu ndani yako. Ya, nikawa namsikiliza wakati huo ambapo anasema bwana una uwezo. Hata wale ambao wamefungua hizo makampuni, si walikuwa tu kama watu kama wewe. Are you getting the point? Ya, unahitaji mtu mmoja ambaye anakuambia kwamba una uwezo. Katikati ya crisis kutakuwa na sauti ya kukuambia hakuna mtu aliyepitia kama unachopitia akainuka tena. But kuna watu ambao wamepitia hapo na wameinuka. Sio kweli. Yeyote unayemuona amefika juu kwenye maisha yake leo, kuna siku alikutana na crisis. Alikutana na crisis. Ya, kumbuka kuwa ni phase tu ya maisha. Itapita. Hakuna phase ya maisha ambayo wewe inadumu. Hationa kama hiyo phase itadumu. Hata ikijifanya inadumu, haitadumu. Hiyo phase inakuja inapita. Ya?
Hata ijifanye inajipika polepole kama marage ambaye yamekaushwa na stima, hiyo fence huwa inakuja na inapita ili uwe salama. Usikubali kuamini kuwa umekwisha, bado unayo nafasi ya kuinuka tena. Na hiyo ndio chuma unaoa chuma.